Info Channel. Subscribe now.
Leo tunawatafuna watani. Huyo hapa.
Ubaya ubwela, wekundu wa Msimbazi Simba.
Ubwela, ubaya ubwela.
Muonekano
Huu ndio msemo mpya, msemo ambao unatembea dunia mzima, msemo ambao hujawahi kutokea dunia mzima.
Ubaya ubwela.
Umenielewa? Ukiona hivyo, hebu mtani segelea, segea, maana ubaya ubwela.
Mtani sogea.
Umeona hii?
Ubaya ubwela.
Umeona hii? Yaani hawa tangia wazaliwe hawajawahi kuwa na rangi nyeupe, wala jezi yao haina logo hii.
Kweli.
Hii logo si ya kwao, hii logo ni ya ubaya ubwela.
Haina kweli. Wameiweka ya kwetu.
Naomba nitetee hoja, sawa eh? Tushakubaliana na mtani, tushakaaga vikao si wakubwa, sawa? Tukakubaliana hivi, mtu yeyote anayefanya vizuri katika hii nchi atumie rangi zote. Sawa? Kwa hiyo si kutumia rangi nyeupe msiogope. Nyie mkifanya vizuri tutaachia rangi yenu.
Rangi nyeupe wameichukua kwa Simba.
Kaka, ikitokea kwenye nchi hii Mwalimu Nyerere leo akaamka, Mzee Abedi akaamka, hii Yanga atakuja kuikataa kwa sababu kaiacha Yanga tangia imezaliwa Nyerere yupo. Ina rangi hizi, ina rangi ya kijani na ya njano. Simba ina rangi nyeupe na nyekundu. Umenielewa? Kama ina rangi hizo mbili, na maana wao fanyeje, wameingia kwenye ubaya ubwela. Lakini jambo la pili, kusherehekea kwa ubingwa wao haimaanishi umwibie hili. Lakini hii pia imejidhihirisha wazi kwamba GSM Saidi Ghalib Mohamed, umenielewa, ni shabiki halali wa Simba Sports Club.
Kwa sababu gani?
Ameingiza ubaya ubwela.
Hizo ni rangi tu, zisikupe imani.
Simba leo hawezi kuweka rangi ya njano. Mohamed Dewji akithubutu kuweka rangi ya njano, Tandalende akithubutu kuweka rangi ya njano, tunamfukuza mjana kwa ubaya.
Kwani rangi tunacheza mpira?
Rangi ya chezi mpira, rangi inaonyesha uhalisia wa timu husika, na ndio maana Kafu, na ndio maana subiri basi, na ndio maana Kafu walipokuja wakatuambia tubadilishe rangi, sisi tukachukua rangi ya blue au wakachukua rangi nyeupe.
Hebu muulize. Alichukuliaje mechi ya leo? Muulize. Huyu anakuja anataka anajua.
Kwa nini wasichukue nyekundu?
Sawa, tuachilie mbali hilo. Kikosi chako umekitazama bila shaka, na kikosi cha upande wa pili umekitazama, na timu nyingine ambazo zinashiriki ligi kuu umezitazama.
Ni dhaifu. Anakijua.
Maoni yako hasa kama mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba unayejinasibu.
Mimi maoni yangu kama shabiki wa Simba leo amna gongo mbili na kuendelea. Mtani ametamba sana akiamini kikosi chake ni bora kuliko kikosi kingine cha aina yoyote kwenye dunia hii. Na mpira hauhitaji ubora, mpira inahitaji kujipanga kwenye mchezo wa husika, na ndio maana wao na ubora wao TF, nani wamewala wale EF wakawafunga, Azam kawafunga, umenielewa? Haina bana bora ndio matokeo, hapana. Ubora utabaki kuwa ubora na matokeo yatabaki kuwa matokeo, umenielewa? Tunakubali mashabiki wa Simba, tunatengeneza timu. Tunatengeneza timu wapi? Sehemu yetu ya kuanzia tunaanzia kwa mtani yetu Young Africans. Mechi ya ushindani ya kwanza ya Simba msimu huu, katika utengenezaji wao wa timu tunaanza na wao. Japokuwa tunaamini unapotengeneza timu unahitaji mechi 5 hadi 7 ili timu ikae imara. Lakini tunaamini kutokana na hii dabi goli 2 leo anakufa. Na ili kuthibitisha hilo, kuna mchezaji anaitwa Charles Ahoua. Huyu mchezaji atawatapisha watu uwanjani. Hususan kocha wao atakuwa anatapika kwa sababu uwezo wa kutaja ile herufi kwa utaratibu atakuwa hana.
Niulize swali bila shaka. Msimu takriban misimu 8, kwa maana toka 2018 na 18 mpaka 2024, Clatous Chota Chama alikuwa anaitumikia Simba na sasa yuko upande wa pili. Wewe uogopi?
Muulize.
Mimi siogopi kwa sababu, na ndio maana nimekuja na slogani ya ubaya ubwela. Kwa sababu gani? Chama inawezekana akawa mzuri kwa upande wake, umenielewa? Lakini Chama pia ambaye Chama yule na Chama leo vitu viwili tofauti, umenielewa? Kwanza eji imeenda, lakini pili haendani na mfumo wa kisasa, umenielewa? Na maana mchezaji akiondoka sehemu sio kwamba ni mbaya, inategemea na mahitaji ya watu ambao wamekuja. Simba tuna mahitaji ya ziada zaidi ya Chama, na ndio maana Chama tumemruhusu kuondoka. Lakini tungekuwa na mahitaji ya Chama, Chama angebaki.
Kwanza asiseme kwamba mmemruhusu, sema kaondoka amewashinda.
Tunahitaji vijana. Tunahitaji nini? Tunahitaji vijana. Umenielewa? Kwenye ubora wao wamuulize waliokuwa wanapata Chama gani. Wamemuota miaka 8 mfululizo, wamekuja kumpata Chama leo, ili ujue Simba tukimhitaji mchezaji kwenye ubora wake tunabaki naye. Umenielewa? Leo hii sisi tukitaka mchezaji kutoka kwa hata saa 8 ya usiku tunaweza kununua, kwa sababu Garibu ni shabiki wa Simba, tunamuelekeza bana, lete huyo.
Mwambie ni muongo kwa sababu gani? Asiseme kwamba eti Chama wamemruhusu aondoke. Sio kweli. Chama kawashinda. Chama alihitaji kwenda timu yenye changamoto ambayo timu yenye makombe, akaamua kuja Yanga. Sawa. Waambie kwani hakumtaka Aziz Ki. Sio alimtaka.
Yaani ukisikia mtu anamtaka Aziz Ki na akamkosa, huyo ni muongo. Hivi mimi nataka nikupe siri. Kuna mtu ambaye anakimbilia umaskini.
Amuulize Ahmed Ally. Muulize Ahmed Ally mwambie.
Kuna mtu ambaye anakimbilia umaskini. Bilionea pekee Tanzania Bilionea tajiri ni Mohamed Dewji. Hivi leo anakuita Mohamed Dewji, Sheikh anaweza kukataa?
Hayupo tajiri mwingine.
Bilionea pekee anakuita Mohamed Dewji.
Kwani hujawahi kuona mwanaume ana pesa hapo anakataliwa? Hujawahi kuona?
Hayo masuala ya kutongozana kwenye mpira hayapo.
Hujawahi kuona? Hayapo, si mfano.
Aziz Ki kaja kupata nini?
Ha.
Sikapata hela. Hivi bilionea Mohamed Dewji amuita Aziz Ki nje anaweza kuja?
Unaweza kuwa na pesa na mke asikutake na hela zako.
Tunaambiwa kwamba Aziz Ki alikuwa anahitajika na Mamelodi.
Eh?
Alikuwa anahitajika na Mamelodi lakini
Mamelodi, Wydad Casablanca.
Hiyo Mamelodi ya Buza. Mamelodi angemhitaji Aziz Ki angemchukua. Hiyo Mamelodi ambayo alikuwa anataka Aziz Ki ni Mamelodi ya Buza, sio Mamelodi yenyewe.
Mamelodi hajawahi kumaliza mchezaji.
Mamelodi hajawahi kumkosa wachezaji. Mamelodi mtu ambaye anamhitaji siku zote ni Faisal, Feitoto, Fei Abdalla na yeye kutoka Zanzibar, sio Aziz Ki.
tumalize, ukubwa wa Simba upo wapi? Upo wapi?
Ukubwa wa Simba upo kwenye mataji, pia ukubwa wa Simba upo katika mitandao ya kijamii.
Mwambie mataji gani?
Umenisikia? Simba ndo timu pekee yenye mataji mengi kuliko klabu yoyote Tanzania.
Mataji yapi?
Umenielewa?
Mataji yapi?
Wao wanazungumzia mataji ya ligi. Unaposikia mataji ni mjumuisho wa mataji yote.
Tunaenda sehemu moja moja.
Umenisikia? Na hata National Al unamsikia mkubwa kuliko vilabu vyote. Champions League imezidiwa na Real Madrid, lakini Al Ahly atabaki kuwa mkubwa kwa sababu ana vikombe vingi kuliko klabu yoyote.
Sawa. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetoa tamko kwamba litampa adhabu na ama fine, kumpiga fine kwa maana hiyo, ama kumfungia msemaji mchekeshaji. Hiyo kauli unaisikiaje?
Hiyo kauli mimi naio, ngoja mimi hiyo kauli naiona mzuri, na tunawaambia semaji la CAF aendelee kusema misemo yake ambayo anasema msimu yote. Kama atahitajika kuchekesha achekeshe, na kama atahitajika kusema serious aseme serious, kwa sababu mpira ni sanaa. Sanaa ni muunganiko wa vichekesho, na ndio maana uwanjani huwezi kumkuta mchezaji kavishwa dela, watu wamecheka, kapiga chenga, watu wamefurahi. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kutoa maneno ya kucheka. Kwa hiyo kwa upande wao imekaa sawa, na Ahmed Ally hata kama akipiga faini ya bilioni 1, mimi na Mohamed Dewji tutalipa.
Na ndio semaji bora Afrika hii hapa, haipo mwingine.
Umesikia? Hata kama akipiga faini ya bilioni 1, nitamwambia Mohamed Dewji atalipa, na faini tutapigwa sana, kwa sababu msemaji wetu ndio msemaji mkubwa kuliko wasemaji wote.
Naomba mimi niseme jambo, sawa eh?
Na wenzetu wameungana, watu wawili wa mtu mmoja.
Naomba mimi na huyu bwana tule kiapo, sawa? Sasa hizi hapa ni saa ngapi? Saa 6, saa 7. Sawa? Naomba nyinyi si mnajiamini, na waombeni sana. Sawa? Baada ya mechi kuisha saa 3 tuonane utuoji tena.
Kwa sababu gani?
Nasema hivyo kwa sababu gani? Aje akili kauli zake. Mimi naamini leo atoki.
Kaka, ili mimi atoke niojane naye huyu, aje na jezi ya Yanga halisia. Hii sio jezi ya Yanga, mimi simtambui kama shabiki wa Yanga.
Ngoja.
Mimi namtambua kama shabiki wa Ubaya Ubwela.
Ngoja, ngoja.
Mwandishi unamwona anabadilisha, anaonyesha uhalisia wa Yanga, hasa uso wa Yanga.
Sio jezi ya Yanga hii.
Ngoja.
Hii sio jezi. Ehe.
Ngoja.
Kaka, umeona sasa? Umeona? Umeona Ubaya Ubwela? Umeona maana ubaya? Huu ndio Ubaya Ubwela.
Ngoja. Ngoja.
Ehe, yes.
Hasa tule kiapo.
Yes.
Mimi naye tule kiapo.
Hapa sasa kaka, mimi nakula naye kiapo.
Tule kiapo, sawa?
Hapa niko sahihi, nakula naye kiapo.
Sasa hivi saa 7, sio?
Ndio.
Saa 3. Aje hapa, aje azungumze tena saa 3. Leo toki.
Azungumzie kuhusu.
Leo atoki.
Kaka,
Leo toki.
Wewe baadaye na wewe utapatikanika.
nampa hadi hivi.
Leo toki.
Umesikia? Saa 3,
Na wewe baadaye utapatikanika.
Tukubaliane tutakutana wapi saa 3?
saa 3.
Tukubaliane.
Saa 3, maneno matatu. Kabla tujala kiapo, maneno matatu. Baada ya kumnyoa mtani, mtani atakuwa na maneno haya. Umenifunga lakini mimi ni bora. Mwaka jana ulinifunga. Nikakuachia, nikakuachia nikachukua kwenye ligi. Leo hii umenifunga, umenibahatisha. Sababu wachezaji wangu maneno matatu yalikuwa kwao, na mimi namwahidi hivi. Nipo muda wote atanitafuta, na hata kama tukikosana leo
Nitakupataje namba yako ya simu sina.
Yes.
tutakutana uwanjani.
Sawa, Simba ana wachezaji wadogo. Wewe uogope?
Nisikilize.
Hiyo sio slogan yetu.
Simba
Sema Ubaya Ubwela.
wamefanya usajili. Wameokota, kifupi wameokota okota. Kwa sababu gani? Hakuna mchezaji wa Simba aliyemsajili ambaye kwa timu alikotokea katokea timu nafasi ya pili. Ni nafasi ya 5, ya 7 na kuendelea. Ina maana amechukua watu waliofeli. Na ndio maana jana Shabalala akasemaje, wachezaji wetu wengi hajui maana ya dabi.
Kwa sababu gani?
Jana Shabalala kaongea. Ina maana tayari kashaweka defense, anajua anafungwa. Shabalala hajamshikia akiwa anahojiwa. Umemsikia? Sasa zile kauli inamaanisha kwamba atashinda.
Kwa maana wanaweza wasishinde.
Hao wamekuja kutekeleza tu katiba kwamba leo ndio wanakuja kufungwa.
Kaka, Shabalala ni mchezaji bora wa muda wote wa Tanzania, na ambaye amecheza timu moja, hakuna hata msimu aliyomisi mechi 5 kama jeru 5 tu akakosa, hamna.
Hilo liko wazi.
Umenielewa? Kwa hiyo anaposema neno lazima usome kisaikolojia. Shabalala amemaanisha hivi, wachezaji ambao wamesajiliwa Simba ni umri wao mdogo na walikotoka hajacheza dabi, na maana.